Kwanza ningependa kuthibitisha kuwa ni kweli Singida Black Stars tumetoa taarifa kuwafahamisha mashabiki wetu na wadau wa soka wote nchini kwamba tumemruhusu aliyekuwa mshambuliaji wetu Jonathan Sowah kujiunga na klabu ya Simba kwa makubaliano maalum. Makubaliano hayo ni baina ya mlezi wa klabu yetu pamoja na rais wa klabu ya Simba na uongozi wa klabu zote mbili ambao umefanikisha mchakato huo wa uhamisho ambao unaenda kuwa uhamisho wa kudumu. Tayari kila kitu kimekamilika na ni rasmi, mchezaji huyo hatakuwa sehemu ya mipango yetu Singida Black Stars kuanzia msimu wa 2025-26. Na hapa nisisitize jambo, isingekuwa rahisi kununua mkataba wa Jonathan Sowah kwa sababu kama klabu tulikuwa tunahitaji fedha za Kimarekani milioni 1 kwa timu yoyote ambayo ingetaka kuvunja mkataba wa Sowah na Singida Black Stars ili kuweza kumnunua mchezaji huyo. Lakini kilichofanyika kwa busara na kwa upendo wa mlezi wetu kwa mpira wa miguu na soka kwa ujumla na mahusiano mazuri baina ya klabu ya Simba tuliokuwa nayo, kipengele hicho cha kununua mkataba kiliachwa pembeni kwa utashi wa mlezi wetu, lakini pia uongozi wa klabu yetu, na kuwaruhusu Simba Sports Club kwenda kuzungumza na mchezaji kwa ajili ya kukubaliana mahitaji ya mchezaji ni yapi na watalipana vipi na vitu kama hivyo. Kwa nisingependa kwenda kwenye details zaidi, lakini ifahamike na mashabiki wa soka, mashabiki wetu Singida Black Stars wafahamu kwamba biashara iliyofanyika ni ya kimahusiano zaidi kwa upande wa klabu na klabu, lakini klabu na mchezaji tuliwaacha wazungumze na wakubaliane upya. So hiyo ni taarifa ambayo nilitaka niweke vizuri ili mashabiki wanaojiuliza imekuwaje na nini kimetokea wapate kufahamu undani wake. Lakini kwa upande mwingine ni watoe hofu mashabiki wa Singida Black Stars kwa maamuzi haya ambayo yamefanyika. Chochote kinachofanyika tayari kina hesabu zake. Tumeshafanya hesabu zetu kama team kiufundi, tayari tumeendelea kujiimarisha na kipindi hiki ni kizuri, kipindi cha usajili. Yapo mambo ambayo yanafanyika ndani ya klabu kupitia kamati zetu mbalimbali ikiwemo kamati ya usajili kuhakikisha tunazidi kuimarisha timu yetu. Kama tuliweza kumleta Sowah akaja akafanya vizuri, uwezo wa kuleta Sowah wengine hata watatu tunao, kwa sababu tuna uwezo wa kutambua wachezaji wazuri na kuja kuwatumia kwenye timu yetu. Kwa project bado iko salama, ni watoe hofu na watarajie kuiona Singida Black Stars ikizidi kuwa imara zaidi kwa aina ya maboresho ambayo yanaendelea sasa hivi chini ya mtaalam Miguel Gamondi. Lakini pamoja na yote hayo, uongozi wa klabu ya Singida Black Stars unamshukuru sana aliyekuwa mchezaji wetu Jonathan Sowah kwa mchango wake mkubwa aliotoa kwa timu yetu kipindi chote ambacho tulikuwa naye na kumbukumbu nzuri ambazo amezitengeneza na Singida Black Stars. Hakika daima ataendelea kuishi mioyoni mwetu na mioyoni mwa wana Singida kwa ujumla. Lakini niwapongeze pia Simba kwa kupata mchezaji mzuri. Wakumbuke mchezaji tumewapa akiwa yuko kwenye uimara, yuko bora. Wasimfuje, wamtumie vizuri Jonathan Sowah. Najua ndugu yangu Ahmed sasa hivi atakuwa anatabasamu tu huko. Jonathan Sowah amekuja akiwa hana tatizo lolote, yuko vizuri. Kwa hiyo tunaamini watamhendo kwa ukubwa kama ambavyo sisi tulimhendo, na bila shaka atawasaidia kama ambavyo ameisaidia Singida Black Stars.